Leo hii tunakwenda kutazama hoja nyingine, na katika hoja yetu ya siku ya leo tunaangalia kutengeneza utulivu wa akili ili uweze kusikia sauti ya Mungu na kufanya uchaguzi wa busara. Kutengeneza utulivu wa akili ili uweze kusikia sauti ya Mungu na kufanya uchaguzi wa busara. Tunakwenda kuangalia hoja nyingine katika siku hii ya leo, na hoja yetu katika siku hii ya leo ni kutengeneza utulivu wa akili ili uweze kusikia sauti ya Mungu na kufanya uchaguzi wa busara. Kutengeneza utulivu wa akili ili uweze kusikia sauti ya Mungu na kufanya uchaguzi busara. Mambo mengi katika maisha yanaharibika kwa sababu hatuna akili iliyotulia kuweza kumsikia Mungu anapotuelekeza kwenye maisha yetu, anapotuambia vitu na kutuepusha na hatari za namna mbalimbali. Tunakuwa hatuna utulivu wa kutosha kuweza kusikiliza, kumsikia Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza jambo hili ili likusaidie unapotaka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mungu anasema nawe namna atakavyokuinua, atakavyokukuza, atakavyokuongeza, anavyotaka kuepusha na hatari za namna mbalimbali. Lakini mara nyingi tunapuuza, tunaviona kama ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha ya kwamba unakuwa na utulivu mkubwa kwenye akili yako ili upate kumsikia Mungu aweze kukuvusha kwenda ng'ambo nyingine ya maisha. Mafanikio yoyote ya muamini yamefungwa katika uwezo wake wa kusikia na kutii sauti ya Mungu. Yaani masikio yako yanachukua asilimia kubwa sana kwenye maisha yako. Vitu vingi sana unavyokutana navyo vinasema nawe. Ukikutana na picha, vitu vingi sana kwenye mazingira mengi sana, mazingira tu yenyewe unayokutana nayo mahali fulani yanasema na wewe vitu vingi. Unafanya maamuzi ndani kwa sababu umeona hiki, umekiangalia kile. Unafika mahali unafanya maamuzi ndani yako na kuona kwamba hili sitafanya, hili nitalifanya. Kwa hiyo shetani anatumia vitu vinavyotuzunguka kusema na sisi, wakati Mungu naye anasema nasi. Kwa hiyo tunajikuta tunakuwa mahali ambapo ni pa mahangaiko. Sasa ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 28, Kumbukumbu la Torati sura ya 28, na tutasoma kuanzia aya 28 hadi aya ya 12. Kwa kweli kama mfumo wako wa kusikia ni mbovu, mambo mengi kwenye maisha yataharibika. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kusikia vizuri mambo yanayosemwa, uyachuje, ufanye uchaguzi ulio wa busara. Na mtu wa pekee kumsikiliza ni Mungu, kwa sababu yeye hutuongoza katika njia iliyo njema. Kwa kuwa ameyaweka makusudi ndani yetu, basi anatuongoza ili tupate kuyatimiza makusudi. Na katika Kumbukumbu la Torati sura 28 aya ya kwanza hadi ya 12 tunapata mambo ya msingi ya kujifunza.
Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Kutoka hapo ndipo panakuja matokeo. Lakini kuna jambo la kutimiza kwanza, nalo ni masikio yasikie, masikio yasikie, alafu ufanye sawa na kile ulichosikia. Anasema nini kitatokea ikiwa utasikia sauti ya Mungu alafu utatunza kufanya yale maagizo? Anasema hivi, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Hauhitaji wewe kutumia nguvu ili utukuzwe. Unahitaji kuandaa masikio yamsikie Mungu. Bwana asifiwe. Sisi tunaenda kinyume, tunahangaika kupata sifa, tunahangaika kupata umaarufu, ndicho tunachokihangaikia. Kumbe Mungu anasema ili nikutukuze, wewe sikiliza tu sauti. Maana yake masikio yanabeba utukufu kwenye maisha ya mtu. Jina la Bwana lihimidiwe. Kama hatutasikia, maana yake hizi baraka hazitakuja. Maana yake utukufu hautakuja. Anasema ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Hakutukuzi hapa tunapoishi tu, maana sisi tukipata sifa hapa tunafikiri tumefika.
Yaani kwamba mimi najulikana hapa. Kumbe Mungu kanuni yake, ukisikiliza sauti yake utaenda zaidi ya unavyofikiri wewe. Atakupeleka mbali zaidi ya unavyowaza wewe kwenye akili yako na mawazo yako na kichwa chako. Jina la Bwana lihimidiwe. Alafu kwenye aya ya pili anasema maneno haya, na baraka hizi zote zitafanyaje? Zitakujilia. Yaani nini kinachomwendea mwenzake? Baraka au wewe ndio unaziendea? Anasema baraka hizi zitakujilia. Jina la Bwana lihimidiwe. Maana yake kama mimi ndio baraka, sio nyinyi mnatoka huko kuja huku. Mimi ndio natoka hapa nilipo kuwafuata wanaosikia na kuitii sauti. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Kwa hiyo hatuna haja ya kukaa tukapiga kelele, nipe, nipe, nibariki hivi, nibariki vile. Huko kote hatutaki kupita. Hatutaki kutembea kwenye mahangaiko ya namna hiyo. Tunachotakiwa kufanya ili tuzipokee baraka, tunahitaji tu kusikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema kwa sababu hiyo baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kwanza zinakujilia, pili zinakupata. Sijui kama mnamuelewa Mungu vizuri anachozungumza, kwamba baraka inatoka yenyewe ikujie, alafu inakutafuta. Kukupata maana yake inatafuta location yako, sio kwamba itakukosa, lazima ikupate. Itakutafuta wapi upo mpaka umepatikana. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Anasema hivi, na baraka hizi zote zitakujilia usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Maana yake atazielekeza zikufuate mahali ulipo na zikupate, sio zikupite. Jina la Bwana lihimidiwe. Tunasema kale kalugha, yani huyu amechukua baraka zangu, huyu hii ilikuwa ya kwangu kabisa, lakini ameiba. Ukisikia sauti ya Mungu hakuna mtu anaweza iba cha kwako. Wale wanaoenda kwa waganga wanaambiwa nyota imechukuliwa na mtu mwingine. Ukisikia sauti ya Mungu hakuna mtu anaweza chukua cha kwako. Lazima chenyewe kimeambiwa tafuta fulani, asiye fulani hakitakaa kwake. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenye maisha yetu kutengeneza utulivu wa akili zetu ili kupata kumsikiliza Mungu. Mungu atakutukuza juu ya mataifa yote na ataachilia baraka zikufuate. Baraka zinakujaje? Twende aya ya 3. Twende aya ya 3 uone namna baraka hizi zinavyotiririka. Anasema hivi, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Haijalishi uko location gani, uko mjini, uko shambani, baraka zitakujia. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Uko Nduluma kule mwisho, uko katikati ya mji, akiziachia zije zinakuja. Hazichagui mazingira. Jina la Bwana lihimidiwe. Hizo baraka anazoziamuru zinatembea kwenye namna hiyo kwenye maisha ya mtu. Aya ya 4 anasema hivi, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Kumbuka kanuni ili upokee hizi baraka kwenye uzao. We sikiliza tu alafu tii basi. Kwa hiyo kama tumeacha kusikia, lazima maisha yawe magumu. Lazima mjini pawe pagumu, lazima kijijini kuwe kugumu, lazima uzao uwe na shida, lazima nchi iwe na shida, lazima wanyama wawe na shida, lazima ng'ombe wapate shida. Nini? Kusikia. Ndio maana nakwambia masikio yako yamebeba asilimia zote za maisha yako. Fikiri, kusikia kunafanya ng'ombe wabarikiwe. Kusikia kunafanya shamba libarikiwe. Kusikia kunafanya uzao ubarikiwe. Sisi tunakimbia, mchungaji, tunaomba baraka kwa uzao. Masikio yanasikia? Kama hayasikii tutaomba. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema utakaposikia utabarikiwa uzao wa tumbo lako, uzao wa nchi yako, uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Anaongeza Eneo jingine anasema hivi, litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga, yaani vifaa vyako vya kazi, kalamu ya kazini, mafaili ya kazini, jembe lako unaloenda nalo shambani, gari unayotumia kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kazi. Ndicho anachomaanisha huyu mtu. Amefanyaje? Amesikia tu na kutii sauti ya Mungu. Baraka zenyewe zinatafuta mifereji, zinatiririka kwenda huko, zinakwenda mpaka kwenye kapu lako, zinakwenda mpaka kwenye chombo cha kukandia unga. Alafu anasema utabarikiwa uingiapo na utokapo. Maana yake mpaka safari unazofanya. Anaposema uingiapo na utokapo, mpaka safari unazofanya. Anaangalia kila ukitoka kuwe na baraka na unaporudi pawe na baraka. Kama hatuzioni, turudi tukague masikio yetu, tunasikia? Na kama tukisikia tunatii au tunapuuza? Kanisa la sasa hivi halipendi kusikia neno, halipendi kuambiwa neno la Kristo kama lilivyo. Tunapenda maigizo kanisani, ndio tunayafurahia. Mnatamani mchungaji, ningekuwa napanda mpaka kwenye hiki kimimbari hapa juu, turuke humu ndani, nitembee kwenye mabenchi humo. Ndio tunasema ibada ya leo ilikuwa fire. Tukikaa darasani hivi tunaulizana, andika mambo ambayo upendi, andika namna utakavyoyaacha. Tunaona Mungu anataka kufanya matengenezo kwenye maisha ya kila mtu, na anafanya matengenezo kwa kinywa chake. Tunayo nafasi ya chakula cha kwanza cha mkate, alafu anasema hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Maana yake neno tulisikie ili tupate afya ya maisha. Tunaweza kukaa eneo moja miaka mingi kwa sababu hatusikii. Danieli, jana tumesoma habari za Danieli, aliposikia, alipojua kwamba ukiwa wa wana wa Israeli ni miaka 70, akasema kumbe kuna sauti ilishatamka, ndipo anachukua hatua ya kuondoka pale. Sasa fikiri, baraka kazini imefungwa kwenye masikio yako kulisikia neno la Bwana. Alafu safari zako kubarikiwa kutoka na kuingia kumefungwa katika masikio yako kumsikia Bwana. Anaongeza katika aya ya 4 anasema, Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Unainuka kwenye maombi saa 9, watoke kwa njia saba, watoke kwa njia saba. Mungu anaangalia kwenye faili, unasikiaga akisema? Ndio unakuja unalalamika, mchungaji, mimi naamka naomba kama jana saa nzima napiga adui, lakini nikilala wananikaba tena. Mungu ana cross check kwenye faili, maana ameweka condition yeye mwenyewe. Utakaposikia. Maisha ya Kikristo ni kuamini. Imani ni kuwa na uhakika wa kuisikia Injili, wa kulisikia neno la Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunashindana na maadui maeneo mengi, kumbe ni masikio yetu tu ndio silaha yetu. Tungalishinda vita nyingi kama tungekuwa tunamsikiliza Mungu anasema nini. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Tunayo neema sisi, tumepata siku hizi kukaa kulisikiliza neno, kujifunza kwa undani, kuzipitia aya. Maisha yetu hayataweza kubaki vile yalivyokuwa, kwa sababu kuna kitu tumesikia. Sasa utulivu huu unapaswa kuwa kila wakati, kila siku, kila mara kwenye maisha. Uwe ni mtu wa kusikia sauti ya Mungu anasema nini na wewe. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Anasema kwa kuwa unasikia, watajipanga, wanakuja kwa njia moja, lakini watatoka hata kwa zile ambazo hawakujipanga kujia. Watashangaa wametafuta njia nyingine. 7. Bwana asifiwe. 6 za niongeza watatafuta, hata wasijue wanatawanyikaje. Kafuatilie Biblia. Wote ambao Mungu aliwashindia wala hawakuhangaika. Gideoni anatoka na watu 32,000 akapigane na Wamidiani.
Mungu anamwambia 32,000 ni wengi. Rudi kwa watu 32,000 waambie wanaoogopa waende nyumbani. 22,000 wanarudi nyumbani. Mbio. Kwa nini wanaogopa? Sasa fikiria, unasema nategemea timu nilionayo, alafu katika timu ulionayo ya watu 32,000, 22 ni waoga. Maana likilia tu bomu moja, wakigeuka 22 wakakimbia, au 10,000 wataenda wapi? Ni kumsikiliza tu Mungu. Na hata hao waliobaki akawaambia wapeleke kwenye maji, wakabaki 300 tu. Kumbe wa kushinda vita ni 300 kati ya 32,000. Sasa wewe unasema nitaenda nao wote. Kusikia, kusikia. Kuna vitu tumevifanya kwenye maisha tumekwama kwa sababu hatukusikia. Na sio kwamba Mungu asemi na sisi. Ndio maana nasema yani nilikuwa nafikiri hivi hivi, lakini tu nikaona nisifanye, na inauma moyoni kwa sababu ulishaisikia, ulijua linalopaswa kufanyika, ila kwa sababu tu ndani hukutaka kulitii, nasema wacha, ngoja niendelee na ghafla maumivu makali yanakuja baada ya kuona hasara. Kuna wengine Mungu amesema nanyi kwa ndoto, kuna wengine Mungu amesema nanyi kwa watoto, kuna wengine Mungu amesema nanyi kwa walinzi getini ukiingia ofisini. Kila namna ameitumia, lakini kwa sababu ni namna dhaifu, nasema achana nayo. Unatoka unakutana nalo unajua mlinzi ameniambia, hata sikumuelewa wakati anasema. Utulivu ndani hamna, kuna kelele nyingi zinapiga ndani, zinakufanya ushindwe kusikia. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Sijajua namna nilivyozipanga hizi aya. Aya ya 8. Aya ya 8. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Yaani anaamuru baraka, nenda, sio pokea, pokea, inaamriwa kule kule. Si mnasema mchungaji hata hatutamkii. Bwana asifiwe. Haleluya. Anapoiamuru madhabahuni, ipo, imeshaachiliwa. Inatafuta wale wanaosikia sauti, wale wanaoamini na kutii. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Haleluya. Anasema itakuja kwenye ghala zako, maana yake anaangalia mahali unapohifadhia vitu, unapotunzia vitu, na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Kwa hiyo neema ya Mungu inashuka kwetu kulingana na vile tunavyofanya bidii kusikia sauti ya Mungu. Anaongeza kwenye aya ya 9, Bwana atakuweka uwe taifa takatifu, yani wewe hivyo unavyojiona, kwa sababu umetii na kusikia, atakuweka uwe taifa takatifu kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Alafu anasema na mataifa yote duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Yaani watu watakuwa wanakujia kwa kutetemeka, sio tu ili mradi wamekuja. Si unajua kuna namna fulani watu wanakuwa na dharau, yani wewe uko hapa, anaweza kuingia tu hapo nyumbani akachukua chochote akaenda kukitumia, si cha mama fulani, tuendelee tu kutumia. Lakini atakuja kwa hofu kwa sababu kuna utukufu umekufunika. Sio mtu wa kujiwa tu kirahisi rahisi. Jina la Bwana lihimidiwe. Anasema hivi, Bwana atakufanya uwe wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubariki kazi yote ya mikono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, Wala hutakopa wewe. Sijui kama mnamuelewa Mungu. Sasa ukisoma hivyo unaanza kuangalia kwanza madeni ulionayo. Yeye anataka kukufunulia hazina zake njema, kama alivyomfunulia yule mama mjane mwenye chupa ya mafuta, anazo hazina zake za siri. Kama alivyomfunulia mjane wa Sarepta aliposikia pipa halipungui, chupa haipungui, kila akichota vinarudi pale pale, akichota vinarudi pale pale. Neema inafunika maisha. Kwa nini? Kusikia. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa nini hatuyaoni haya leo? Ni kwa sababu tunapuuza sauti, tunakataa, hatutaki kusikia. Lakini ukisikia utaona neema, kazi ya mikono yako itabarikiwa, utaona heri katika kazi, utajikuta wewe ni mtu wa kukopesha wengine na sio kukopa, kwa sababu unavyo tayari vya wakati ujao. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Nataka uangalie habari hii moja muhimu. Moja muhimu. Baba yangu alizoea kunisimulia mimi na wenzangu nyumbani hadithi ya paroko mlinzi Kasuku na kengele ya parokia. Hadithi ya paroko mlinzi Kasuku na kengele ya parokia. Nilipokuwa nikiandaa somo hili nikajikuta naikumbuka. Sio mara moja, huwa naikumbuka mara nyingi sana. Kwa hiyo nikasema tuitumie kama sehemu ya darasa leo. Katika kijiji kimoja, maparoko na parokia zao zina kawaida ya kuwa na kengele kubwa, na zile kengele huwa zinagongwa saa 12, saa 6. 12 asubuhi ile kengele huwa inaitwa Angelus, kengele ya malaika. King, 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 king. Na ni kanuni, kwa hiyo watu walizoea, wakisikia wanajua sala ya asubuhi tayari inaanza, na watu huinuka na kuingia madhabahuni. Sasa aliyekuwa anagonga kengele kwenye kanisa ni mlinzi. Paroko huamka muda unapokaribia na kumwambia mlinzi, gonga kengele. Wakati fulani mlinzi alikuwa amelala saa 8 usiku. Karibu na kibanda cha mlinzi pana Kasuku. Kasuku amezoea kumsikia paroko kila wakati akimwambia mlinzi gonga kengele. Kwa amefika mahali sauti imeshamkaa, ameshajifunza. Kwa hiyo na yeye saa 8 Kasuku akajaribu. Kasema tu, mlinzi, gonga kengele. Mlinzi kwa sababu ya wenge la usingizi akatoka haraka. Akaenda akaanza kuigonga kengele ti ti. Ikigonga nje ya masaa ya ibada, kijiji kinajua ni hatari. Watu wakaamka kwamba kuna hatari, wakakusanyika kwenye uwanja wa kanisa. Mlinzi anatoka anashangaa, mbona watu ni wengi, wamekuja kutafuta nini hapa? Paroko naye anatoka ndani, anamuuliza mlinzi, vipi, mbona umegonga kengele, kuna hatari yoyote? Kuna mwanakijiji amekuja kuripoti hatari? Hapana baba, ni wewe ndio umeniambia nigonge kengele. Akamwambia hapana, mimi nilikuwa nimelala. Katika hali ya ukimya, Kasuku akarudia tena lugha yake, mlinzi, gonga kengele. Wote wakaanza kucheka kwamba leo mlinzi kasikia na kutii sauti nyingine na imempoteza njia. Na ndivyo ambavyo watu wengi katika maisha yetu tunaishi. Huwa tunaacha sauti ya Mungu, tunasikiliza za ulimwengu, tunazifuata za ulimwengu, alafu baadaye tunaingia kwenye taharuki isiyo na sababu. Bwana asifiwe. Tuliangalie neno la Bwana. Matendo ya Mitume sura 27 aya ya 9 hadi ya 13. Utaweza kufanikiwa kama hakuna utulivu huko ndani wa kumsikia Mungu. Kama hakuna utulivu ndani yako wa kumsikia Mungu, hutaweza kufanikiwa. Itakuwa ni vigumu kupiga hatua zilizo salama. Jina la Bwana lihimidiwe. Pale nimeandika kuanzia aya 9, lakini tutaanza kusoma aya ya kwanza, tutakwenda mpaka aya ya 20 na kitu. Tutakwenda mpaka aya ya 25. Takimbia hapo kwa haraka. Matendo ya Mitume sura 27 Tutaanza kusoma aya ya kwanza hadi ya 25. Matendo ya Mitume sura ya 27 aya ya kwanza hadi ya 25. Anasema hivi: basi ilipoamriwa tuabiri hata Italia. Wakati huu ni wakati ambao Paulo amekata rufaa kwenda Italia ili kusikilizwa rufaa yake. Wakamtia Paulo na wafungwa wengine katika mikono ya akida mmoja jina lake Yulio. Yulio ndio alikuwa askari akiwasafirisha wafungwa hawa wa kikosi cha Augusto. Tukapanda katika merikebu ya Adramitio iliyokuwa tayari kusafiri mpaka mji wa pwani za Asia. Tukatweka Aristarko Makedonia wa Thesalonike akiwa pamoja nasi. Nasema siku ya pili tukawasili Sidoni. Yulio akamfadhili sana Paulo, akampa ruhusa kwenda kwa rafiki zake apate kutunzwa. Kutoka huko tukatweka tukasafiri chini ya Kipro ili kuukinga upepo, kwa maana pepo zilikuwa za mbisho. Unaposema pepo za mbisho, maana yake ni pepo kali. Tulipopita bahari ya upande wa Kilikia na Pamfilia, tukafika Mira, mji wa Likia, na huko yule akida akakuta merikebu ya Iskanderia tayari kusafiri kwenda Italia, akatupandisha humo. Tukasafiri polepole kwa muda wa siku nyingi, tukafika mpaka Nido kwa shida, na kwa sababu upepo ulikuwa ukituzuia, tukapita chini ya Krete, tukaikabili Salmone, tukaipita kwa shida pwani kwa pwani, tukafika mahali paitwapo Bandari Nzuri. Karibu na hapo pana mji uitwao Lasea. Nasema hivi: na wakati mwingi ulipokwisha kupita na safari ikiwa na hatari sasa, kwa sababu siku za kufunga zilikuwa zimekwisha kupita. Some wote. Paulo akawaonya. Paulo ni nani kwenye merikebu? Ni mfungwa tu. Anatoa onyo gani? Aya ya 10, akawaambia, wanaume, naona kwamba safari hii itakuwa na madhara na hasara nyingi, si ya shehena na merikebu tu, ila na ya maisha yetu pia. Bwana asifiwe. Angalia namna ambavyo Paulo anatoa onyo. Anasema hivi, wanaume, naona. Akili ya kwanza itasema no research, no right to speak. Yaani wewe unaona tu. Kwenye lugha ya Kiingereza amesema I perceive. Ninahisi. Ninadhani. Neno la Kiswahili lina nguvu, anasema ninaona. Unaweza ukasema ni mtu wa maono. Jina la Bwana lihimidiwe. Unaonaje Paulo? Hebu tuambie hayo maono yako. Mimi naona tu kule baadaye. Sio kwema sana. Wiki chache zilizopita nilimwambia mtu, ninaona kuna jambo mbele yako, akacheka. Akasema wachungaji kawaida yenu. Nikamwambia narudia tena, ninaona kuna kitu unakipigania, lakini naona kwamba yatakukuta 1, 2, 3. Basi nieleze vizuri. Naambia sina hata mimi maelezo vizuri, ila naona hivyo. Ndani tu naona hivyo. Akasema kama ni hivyo basi bwana we nenda tu mchungaji. Lilipomkuta tu akanipigia simu. Akasema ulichoona ni sahihi. Bwana asifiwe. Paulo naye miongoni mwa wafungwa anasema naona kwamba safari itakuwa na madhara na hasara nyingi, si ya shehena na merikebu tu, ila na ya maisha yetu pia. Angalia, cha kwanza kabisa ni sauti ya Mungu huwa inakuja kwako kabla vitu vingine vyovyote havijatibua habari. Mungu ndio analetaga jambo fresh ndani, ndio analetaga wazo ndani. Alafu ukitoka hapo sasa ndio unaanza kusikia ulimwengu. Hujawahi kukaa kupata wazo alafu ulipokuwa unalifikiri mwenyewe lilikuwa very powerful, lina nguvu huko ndani. Ulipoenda kumshirikisha rafiki yako likashuka kama puto limewekwa sindano hivi, ukaona halina uhalisia kabisa, lakini ulipokuwa mwenyewe lilikuwa na nguvu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Kuna sauti huwa zinakuja ili kutuvuruga kutoka kwenye sauti ya Mungu kwenye maisha yetu. Sasa angalia, baada ya akida kusikia, baada ya hao watu kusikia maonyo ya Paulo, zinakuja nyingine nne juu ya hii moja iliyotangulia. Angalia kelele zilizopigwa. Lakini yule akida akawasikiliza nahodha na mwenye merikebu zaidi ya yale aliyoyasema Paulo. Masikio. Maana yake aliposema Paulo, nahodha naye akasema, we, mimi ni mtaalamu wa kuendesha jamani. He? Huyu mfungwa huyu atakuwa anaogopa hiyo rufaa kwamba atashindwa kule. Akida anasikiliza. Anaona mbona kama la nahodha lina nguvu. Kwanza yeye ndio dereva wa hii kitu. Paulo, lini umeshawahi kuendesha hii? Mimi sijawahi kuendesha. Jamani, naona. Bwana asifiwe. Nahodha akawasikiliza. Akida akawasikiliza nahodha na mwenye merikebu. Kwa hiyo chanzo kingine kinachotutibua cha sauti ni wataalamu. Kwa sababu ya utaalamu wao huwa tunaanguka. Wako watu wamewahi kuua kuku wote bandani kwa sababu ya daktari wa kuku. Unaamka wote wamedondoka. Unaweza kuua ng'ombe kwa sababu ya maelezo ya daktari. Lakini sio kwamba hukusikia kakitu fulani huku ndani kakikwambia fanya hivi. Kuna kitu kilikuja kikakwambia fanya hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Sio wakati wote wataalamu, sio wakati wote wataalamu wanabeba sauti ya Mungu. Sio wakati wote. Wanaweza kubeba, lakini sio wakati wote. Hujawahi kwenda ukaambiwa ugonjwa ambao huna. Baada ya muda ndio unahakikishiwa kwamba huna. Na ndugu yangu alikunywa vidonge vya kurudisha moyo unaotanuka, na hata hamna, na ameshakunywa miezi kadhaa. Isingekuwa kukutana na rafiki yake daktari mwingine, ndio anakunywa kunywa chai hapo, anamwambia ah, bwana nimepata changamoto. Nini tena? Sasa nina changamoto ya moyo, nimeambiwa moyo unatanuka. Akamwambia basi uje ukipata nafasi pita pale hospitali tucheki kwa upya. Anapoenda anaambiwa mbona tatizo sio hilo, ni kitu kingine. Bwana asifiwe. Kuna wakati unamhitaji Mungu akuelekeze mahali sahihi, akuambie mambo sahihi, kwa sababu wanaofanya hizi kazi ni wanadamu na wao huwa wanachoka, na wakati mwingine wanaweza changanya hata mafaili kwa sababu tu ya kuchoka, sio uzembe, lakini amefanya nyingi, yuko peke yake, ndio anahudumia kijiji kizima. Miundombinu sio rafiki sana, atakuja kukutajia yasiyo ya kwako. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Ni uchovu tu alionao huko ndani unasababisha wewe uingie kwenye gharama kubwa. Lazima uwe makini sana, makini sana, ili Mungu akusaidie ujue nini hasa unapaswa kufanya. Sio wakati wote business consultants wetu wanaweza kushauri vizuri. Sio wakati wote. Kuna wakati mwingine wanaweza kukupa ushauri ambao utajutia maisha yako yote ya biashara. Lazima uwe makini ili utembee mahali sahihi, utembee mahali pazuri. Chanzo cha pili kinachopoteza mbali na wataalamu, kuna chanzo cha wenye mali. Mwenye merikebu anasema this is the best in town. Service nimetoka kufanya juzi. Ndio chombo pekee, hakuna chombo bora kama hiki kwenye hii bahari. Huyu mfungwa anaongea nini? Na sisi wenye mali mara nyingi wanatuambia maneno magumu sana. Wanaweza kuamua hatima ya watoto wako kwa sababu tu kaka yako ana hela kuliko nyie. Wanaweza kuendesha maisha yetu kabisa, tukaacha hata kumpenda Mungu. Kuna watu wamefuata vitu kwa sababu ya wenye mali. Mabosi tulionao wana dictate maisha yetu, wanaamua nini kifanyike kwenye maisha. Tunaacha ya Mungu, tunamsikiliza mwenye mali. Saa hii hatari iko mbele. We msikilize mwenye mali, alafu huko mbele utaona mwenye mali mwenyewe naye hajui wapi pa kuelekea.
Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema hivi, hawa nao akida aliwasikiliza zaidi kuliko yale aliyoyasema Paulo. Ukienda kwenye aya ya 12, na kwa sababu bandari ilikuwa haifai kukaa wakati wa baridi, tusome wote. Wengi wao wakatoa shauri la kutweka kutoka huko ili wapate kufika Foinike. Chanzo kingine kinachotutibua ni sauti ya wengi, na tumetengeneza mithali ya kwamba sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Sio kweli. Kama ungekuwa wakati wa Musa alipotuma kumpeleleza Kanaani wapelelezi 12 na 10 wanasema nchi ni mbaya, wawili wanasema nchi ni nzuri, si tungechukua kula 10 tugeuke turudi Misri? Kwa hiyo sio wakati wote kwamba sauti ya wengi ni ya Mungu. Wakati mwingi tumepotea kwa sababu ya wengi. Wababa wengi wanalewa kwa sababu wengi wanalewa. Hawawahi kurudi nyumbani kwa sababu wengi hawawahi kurudi nyumbani. Sasa jamaa yangu, mimi nitawahi kurudi nyumbani, naenda kufanya, naenda kufungia kuku. Kwa hiyo anaamua kukaa kwenye genge na wenzake kwa sababu wengi wapo hapo. Matokeo yake amejikuta mlevi wa kupitiliza kwa sababu alichagua la wengi, akifikiri la wengi ndio zuri. Kuna wakati ukiona wengi wameinuka, hey, we tulia kwanza. Bwana asifiwe. Haleluya. Tulia tu kimya. Unaweza ukajikuta unashabikia usichojua. Tulikuwa tunasoma sekondari, nimesoma shule ya boys, kwa hiyo na kashule kako mlimani, ikipigwa kelele wakati wanaangalia mechi kwenye dining hall inasikika mji mzima. Wale waliofika Njombe, Njombe sekondari ilipo inauangalia mji. Kwa hiyo kelele, wanaume 1000 wakipiga kelele inasikika. Sasa ilikuwa ni wakati ule wanacheza Taifa Stars na Tunisia nafikiri mwaka ule, na sisi wengine tusioshabikia mpira tunaendelea na shughuli zetu mabwenini, watu wanaendelea. Na kuna mtu yuko floor ya tatu, floor ya pili ya bweni, alafu akasikia kelele zinapigwa kwa sababu Taifa Stars walipata goli. Ile kelele ikamwamsha huko aliko, na yeye akatokea huko huko, shuka hizo ngazi mbio. Alipofika kwenye mlango wa holi anauliza nini nini, nani kafunga? Fikiri ushabiki wote huko, hajui kinachoendelea. Na ndivyo wengi tuko hivyo, kwa sababu wengi tu wameenda, tunasema na sisi twende. Tunajikuta tunakoenda hatuelewi kinachoendelea. Nauli hatukubeba, hatukujiandaa na hiyo safari, tunabaki na mahangaiko. Ilikuwa ni rahisi wengi kusema twende, safari iendelee, achaneni na Paulo, kwa sababu kuna mtu humu anawahi msiba, kuna mtu ana interview, anawahi interview kama zilikuwepo zamani. Utamwambiaje mashua iendelee kukaa kwa sababu kuna hatari mbele? Unamshawishi vipi? Watu wengi sana tunaowasikiliza, tunaofuata ushauri kwao, tukisema wengi wamesema hivi, angalia wanaamua kulingana na yanayowasonga wao. Matokeo yake umejikuta wewe maisha yako yanabaki pale pale, kwa sababu wameamua kulingana na yaliyowasonga. Kuna mtu kabeba nyanya zake ziendelee kukaa zioze, si ni bora aseme twende, liwalo na liwe njiani, ili mradi nyanya yangu ifike salama. Sauti ya wengi sio mara zote inabeba sauti ya Mungu. Vijana wengi wanapotea kwa sababu wengi wamepotea. Wengi waliingia kwenye bangi, anasema mbona vijana wenzangu wote wanafanya hivi? Wasichana nao wanasema mbona wasichana wenzangu wote wanafanya hivi? Kwa hiyo na yeye anafanya kwa sababu ya kundi, anaacha sauti ya Mungu, anaikosa baraka yote. Anajikuta maisha yamekuwa magumu. Ili ufanikiwe, masikio, masikio. Bwana asifiwe. Kwa hiyo cha kwanza kinachotupoteza ni wataalamu. Cha pili kinachotupoteza ni wenye mali. Cha tatu kinachotupoteza ni sauti ya wengi. Alafu anasema hivi, kama ikiwezekana na kukaa huko wakati wa baridi, nayo ni bandari ya Krete inaelekea kaskazini mashariki na kaskazini na kusini mashariki. Aya ya 13. Na upepo wa kusi ulipoanza kuvuma kidogo, tusome wote, wakadhani ya kuwa wamepata walioazimu kupata, wakang'oa nanga, wakasafiri karibu na Krete, pwani kwa pwani. Ya nne ni mazingira. Tunapotezwa na sauti ya mazingira, na mazingira ndio yanazungumza sana na sisi. Ulishawahi kumuona tapeli anakuja amevaa hoi hoi, anakuja smart, mwisho wa siku ndio unajua ni Imeliwa. Mazingira. Unakimbia kuolewa na aliyechafuka na oili, unaenda kuolewa na aliyevaa suti ya kuazima na tai ya kuazima. We mchafu, achana na mimi. Usijue kwamba huku unakovutwa huku, sisemi wote wanaovaa hivyo ndio wako hivyo, lakini mara nyingi tunakutwa na hayo. Yale tuliyozania yanang'aa sana, kumbe ni giza zito kuliko unavyofikiri. Hawa watu wameona kaupepo kanaruhusu, maana mashua zilikuwa zinaenda kwa upepo, wakasema hey, angalieni Paulo anasema nini? Ona weather imekubali, mazingira na hali ya hewa inasema twende. Kwa hiyo ukijumlisha yote manne unapata jibu la haraka kwamba sasa tunaondoka. Kuna wakati tumesubiri mazingira mazuri ndio tuanze biashara. Kuna mwingine asubiri mazingira mazuri, anaanzia hapo hapo. Hapo hapo alipo anaanza. Nitaenda na kidishi changu hiki hiki, leo sio dishi. Leo ana supermarket, leo ana biashara kubwa, lakini alianza mahali duni pa mahangaiko. Kuna wengine wanasubiri mpaka kaka wa watu awe na gari. Wengine anasema we mimi tutaenda hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Wengine wanasubiri mpaka ipatikane hela ya kufunga ndoa na harusi kubwa. Mwingine anasema bwana, we twende tu kwa mchungaji pale, mashahidi waliokuwepo, tutakachokula, sawa. Wengine tunasubiri mpaka tupate pete za thamani. Bwana, kama hujapata hiyo pete ya 700,000 basi. Kwa hiyo watu wanavumilia, matokeo yake mtoto wa kwanza, mtoto wa pili bado uko kwa mama, mtoto wa tatu bado uko kwa mama, baadaye unakuja kuolewa hata bila hiyo sherehe yenyewe wala harusi yenyewe. Mazingira fulani tunayataka ndio tujue kwamba tunaweza kwenda. Ugumu wa maisha umekuja kwa sababu ya hiki chanzo kina nguvu kubwa mno. Siku zote shetani hawezi kukutega kwa mazingira mabovu mabovu, anakutega kwa mazingira mazuri. Anakupa mazingira yenye afya, yanaonekana yanang'aa sana. Huwa siachi kuambia, pitieni mabango muangalie. Mmeshaona tangazo la pombe, mtu amelewa anatapika ovyo, amechafuka na garagara chini. Wanakuwekea watu wazuri, wana smile vizuri. Unasema mbona upepo ndio huu, mashua itaenda. Kumbe huko unakoenda end product yake ni kizunguzungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Maanguko mengi ni kama tu mtego wa panya. Kule kwetu wanachomaga tetele ya boga, alafu ndio wanaweka kwenye ule mtego wa kufyatuka, kwa sababu inanukia vizuri sana ikichoma. Kwa hiyo panya ukisha dakika mbili tu utasikia pa, tayari ameshakamatwa. Siku zote tunavutwa na mazingira. Angalia kitu cha ajabu. Shetani akishamaliza kazi anakaanga pembeni, hakujui tena. Anakuacha utagalagala mpaka unaishiwa, mpaka senti ya mwisho. Angalia kitu cha ajabu kinatokea, sio mbali, aya ya 14. Baada ya muda mchache, sio mwingi, mchache, ukavuma upepo wa nguvu wa namna ya tufani uitwao Eurakilo. Wameshasema twende, hazijapita dakika nyingi na nanga umeshatoa, umeshaanza kwenda, hakusubiri ufike mbali, ni dakika chache ukavuma upepo wa nguvu. Biblia inasema hivi, merikebu iliposhikwa na kutoweza kushindana na upepo, tukaiacha tukachukuliwa. Maana yake walishindwa kuiongoza tena. Na watu wengi wamefika mahali pa kushindwa kuongoza maisha yao tena kabisa. Ni upepo tu unawasuka, ukiwaangushia huku sawa, ukiwaangushia huku sawa, ukiwatupa kule sawa. Kosa ni nini? Masikio mwanzo. Tulikosea kwenye kusikia. Matokeo yake leo mashua inasukumwa kila upande, inasukumwa kila upande. Jina la Bwana lihimidiwe. Anasema hivi, na tukipita upesi karibu na kisiwa kidogo kiitwacho Kauda, tukadiriki kuikweza mashua, lakini kwa shida. Anasema hivi, walipokwisha kuikweza wakatumia misaada, wakaikaza merikebu kwa kupitisha kamba chini yake, nao wakiogopa wasije wakakwama katika fungu liitwalo Sirti, wakatua matanga, wakachukuliwa vivi hivi. Aya ya 18, na Kwa maana tulikuwa tukipigwa sana na ile tufani. Tusome wote. Siku ya pili yake wakaanza kuitupa shehena baharini. Yule yule aliyesema twende bwana, nyanya yangu itaharibika, anashika kreti la nyanya, tupa kwenye maji, hali ni hatari. Wakati huu uhai ni muhimu kuliko kuwahi. Bwana asifiwe. Wengi tumefika hapa, tunatoa vyetu vya thamani kwa sababu hatukusikia. Unaanza kusema hapa ngoja nitoe friji niuze, hapa sina namna, kabati itabidi niuze. Kosa kusikia, unaanza kutoa vya kwako vya thamani unaviuza, na wakati huu unaviuza kwa bei nafuu mno kuliko unayonunulia, kwa sababu unaona ndio unafuu wa maisha. Na ukimaliza kuuza kimoja na cha pili utauza, kwa sababu hutakuwa umetatua tatizo. Jina la Bwana lihimidiwe. Anasema hivi, siku ya pili yake wakaanza kuitupa shehena baharini. Haitoshi, shetani hakuache hapo. Kosa la masikio. Ukisikia tu vibaya, hali inakuwa mbaya. Aya ya 19, siku ya tatu wakatupa vyombo vya merikebu kwa mikono yao wenyewe, wakaanza kubomoa hata kilichowabebea. Ndio unasema sasa hakuna faida ya mwili wangu huu, nimesikia Zambia wanauza kucha, wacha nitoe kucha nipate hela. Kibebeo cha nafsi yako na unaanza kukisulubu. Uoni tena faida ya kuwa na mwili, kwa sababu kosa masikio hayakusikia na kutii. Unajikuta wewe mwenyewe unaanza kuona hakuna haja ya maisha, ni heri nife. Sio mara moja mara mbili, tutakuokota. Umejaribu kujiua, Mungu akiruhusu hiyo neema usiende, ndio tunakuwahi, tunakupeleka hospitali, unakaa tena, kwa sababu yanazidi kukusonga, unafikia pale pale. Mtu anaona ni vyema kwa hali nilipofikia, wacha nitoe mimba. Juzi nilimtembelea dada mmoja kwenye mji mmoja, sitautaja. Alifanya kosa, muda mrefu anatembea na mume wa mtu, anaonywa asikie, anaonywa asikie, akashika mimba. Bahati mbaya mtoto akafia tumboni. Presha ya kutoa wazazi wasijue, sababu alificha, akaenda mahali pasipo na matibabu sahihi, wakavuta mtoto vibaya. Hiyo taabu na huo moto alipitia. Kwa nini tunafika huko? Kusikia tu. Tungalisikia mapema, tungaliokoka. Tusingekuwa na maisha ya dhiki na taabu tunayopitia. Sijui hapa wanamwangaliaje Paulo. Sijui, kwa sababu aliwaambia naona tutulie hapa, lakini wakati huu it's too late. Na shetani huwa acheki, anatupiga vilivyo, anahakikisha umeisha kabisa, anahakikisha umeumia kabisa. Bwana asifiwe. Aya 20 anasema jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikatushika, basi tukakata tamaa ya kuokoka. Hakuna nuru tena, yani huoni pa kutokea. Hakuna nyota, hakuna mwezi, hakuna jua, ni giza zito. Kumbuka dakika chache upepo mzuri, na dakika chache ni giza zito sana. Lakini Mungu alitangulia kuonya. Tunaangamia kwenye haya maisha, tunapotea kwenye haya maisha kwa sababu ya uwezo mdogo wa kusikia. Na wengi wanaotuonya hawasemaji sana. We fulani wewe, haya ameshamaliza, anaondoka. Alafu wale wanaojua kuyapamba mambo wanakuita, wanakununulia na chakula, wanakuwekea, wanakujazia na bando ya simu, wanakupamba vizuri. Nasema si ndio hawa? Mwisho wa siku hali za maisha zinakuwa ni taabu na mateso na kukata tamaa na kukosa tumaini la kuokoka. Aya 21 anasema, na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila Kula chakula. Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutong'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii. Sasa hivi lazima wasikilize tu. Lazima wasikilize tu. Utafanyaje? Njaa unayo, hali ni tete, roho umeshikilia hivi, unafanyaje? Anawaambia wanaume, iliwapasa kunisikiliza kule mwanzo. Kuna mambo ilipaswa tuyasikie vizuri mapema. Kwa kuto kuyasikia tunaangamia, tunapotea, tunaharibu vitu. Hakuna kinachoanguka mikononi mwako kabla Mungu hajakuonya. Lazima alileta mtu akuonye. Lazima alileta ndoto, alileta, yani lazima tu Mungu atasema hiyo njia hiyo sio nzuri. Wewe unasema ah, wacha mimi naenda Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema hivi, sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu atakayepotea, ila merikebu tu. Yaani kama walikuwa wanatafuta vyeti vya Paulo, sasa hivi wanaweza kuwa wanamuona ni profesa. Hata hajaenda shule bado. Wacha aongee. Kama walikuwa wanatafuta vyeo vyao, sasa hivi Paulo ndio mwenye cheo cha juu kuliko wengine. Anasema na wapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu atakayepotea ila merikebu. Aliyatoa wapi haya? Anawaambia, kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake, naye ndiye nimwabuduye, alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, unabudi kusimama mbele ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nao. Kumbe mwenzetu kuna mahali alikuwa ametega sikio, ndio linampa taarifa ya hali zilivyo. Wao wakapuuza, wakajua ni mfungwa tu ndani. Uwe makini sana, uwe makini sana, usikimbie kwenda kufanya kabla hujamsikiliza vizuri Mungu anasema nini. Tunaanguka maanguko mengi kwa sababu ya udhaifu wa masikio yetu. Anasema hivi, basi wanaume changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa. Ashukuriwe Mungu, anatuhurumia udhaifu wetu wa kutosikia. Anaturudia mara ya pili, aseme nasi tena mara ya pili. Hata kama kuna mambo tumeyapoteza, basi uhai wetu utahifadhiwa. Atatuinua tena na kutusimamisha tena mahali salama. Kwa hiyo inawezekana na wewe umepita mahali ambapo kadri ninavyoendelea kuongea hivi unajua mahali ulikosea. Changamka. Usiendelee kuhuzunika. Mungu anakuinua tena. Jina la Bwana lihimidiwe. Kuanzia kesho tutapita tukitiririka kuangalia namna gani Mungu anasema nasi. Njia zipi anazozitumia kusema nasi. Wengi tumekariri ile moja ya ndoto tu. Tunasubiri tusituote, na wengine wanafikiria ile ya zamani ile ya kusema mwanga umekuja pwa kamulika mwanangu, ndio unakaa unaisikilizia usiku, unasema sasa huyu hata tai waki. Binti mmoja ndio alikuwa anasubiria hiyo. Kwa hiyo anasubiria kijana akawahi na tochi, nyumba za kijijini hazina bati, kasukuma sukuma ile nyasi kidogo, kamulika tochi. Na kusikia maombi yako, maombi yote uombayo nayasikia. Kijana utakayemkuta kanisani kesho na shati nyekundu ndiye. Kwa hiyo jamaa akaenda akavaa shati yake nyekundu akatulia hapo. Tusimame tumuombe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muombe Mungu akusaidie ili masikio yako yapate kumsikia Mungu kikamilifu.